Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, kama ambavyo nimekujuza katika taarifa na habari ambazo zimepita katika matukio ya mchezo wa jana, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo uliowakutanisha timu ya Yanga dhidi ya timu ya Al Hilal. Timu ya Al Hilal wakiwa katika uwanja nyumbani, uwanja wa Al Hilal Omdurahman Stadium, uwanja ambao unapatikana katika mji wa Khartoum, Sudan. Basi moja kwa moja timu ya Al Hilal jana wametinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuiondosha Yanga kwa aggregate ya mabao 2-0. Ukitazama mchezo wa kwanza, timu ya Yanga walikubali kufungwa, walikubali draw ya kufungana bao 1-1, lakini katika mchezo wa jana Yanga wamekubali kichapo cha bao 1-0, na hiyo moja kwa moja imewapa manufaa timu ya Al Hilal na kutinga hatua ya makundi. Na Yanga malengo yao ilikuwa ni kufikia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2022-2023. Ukitazama hata usajili waliofanya, walifanya usajili mkubwa kwa ajili ya kufika hatua hiyo, huku Yanga wakiwa wanajiaminisha kwamba kwa kikosi walichonacho wanapaswa kufikia hatua hiyo, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Jambo tunalozungumzia ni dakika 90 za jana. Dakika 90 za mchezo wa kwanza zilimalizika salama, hakukuwa na matukio yoyote ambayo yangeripotiwa kwenda katika shirikisho la soka barani Afrika CAF. Lakini mchezo wa jana matukio ambayo yameonekana ni dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Kabla ya mchezo kuanza, yani kile kipindi ambacho wachezaji wanafanya mazoezi ya mwisho, yani warm up, kabla ya kwenda kubadilisha jezi na kuingia uwanjani, kuna tukio moja la kustaajabisha la baadhi ya watu ambao waliingia uwanjani, kitu ambacho hakiruhusiwi. Tofauti na ball boys, hakuna mwingine anayeruhusiwa kuingia uwanjani katika kipindi hicho. Lakini wapo wadau wawili ambao wanadaiwa ni watu kutoka upande wa Al Ahly, Al Hilal walioingia uwanjani katika magoli na kuweka vitu vinavyodaiwa ni madawa. Lakini pia na baada ya dakika 45 za kwanza hapo Yanga tayari washafungwa. Usisahau kwamba Yanga walifungwa bao la kushtukiza katika dakika ya 3 hadi ya 5, na ni bao ambalo wengi walishangaa. Na ukitazama wakati wa mchezo wa Azam na Al Akhdar ukiendelea, yani mchezo wa Al Akhdar na Azam unamalizika hivi sasa, unaenda kuwekwa mchezo wa Yanga kwa sababu tayari Azam TV ilikuwa kwamba mchezo wa Azam uishe na ndio uingie mchezo wa Yanga. Sasa mchezo wa Azam unaisha hivi tayari wanaenda kuonyesha mchezo wa Yanga, tayari Yanga washafungwa. Ni bao ambalo lilifungwa mapema sana. Utajiuliza kwa nini Yanga wameruhusu bao la mapema, lakini nadaiwa kwamba yale madawa ambayo yalimwagiwa wakati wa warm up yale ndiyo yamekuja kuwa kishawishi kwa wengine wanavyodhani kwa akili haraka haraka kwamba ndio maana Yanga wakafungwa mapema. Lakini timu ya Al Hilal kulinda bao lao katika zile dakika 45 za kwanza, pia wakanyunyiza dawa nyingine katika lango ambalo timu ya Yanga wanakwenda kufunga, na ndio maana hata ile video ya mwanzo tulikuonyesha tukio hilo, tukio ambalo inaonyesha wadau wawili pamoja na mwingine watatu ambao anatazama kwa makini wanaenda kunyunyiza katika lango Yanga ambalo wanaenda kufunga, na ndio maana hata Yanga wameshambulia lakini wameshindwa kupata bao. Hatimaye dakika 90 zinatamatika, timu ya Al Hilal wakawa wamenufaika na lile bao lao na wanasonga hatua inayofuatia. Sasa swala hilo limeweza kufikishwa katika kamati ya maadili ya CAF kwa ajili ya kujadili jambo hilo. Kama ninavyokukumbusha kwamba Simba Sports Club walitenda matukio kama ya hivyo msimu uliopita katika kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo finali dhidi ya timu ya Orlando Pirates, ambapo waliwasha moto katikati ya uwanja na baadaye CAF wakaja kutoa adhabu kwa Simba, lakini wao adhabu ilikuwa ni ya kiango cha pesa, walilipa fine kwa sababu ya tukio kama hilo. Lakini nadaiwa tukio hili huenda Yanga wakapata manufaa zaidi kwa sababu ni tukio ambalo limetendwa mara mbili, kabla ya mchezo na baada ya mchezo, na hii imekuwa ni kawaida ya timu za Afrika kutenda vitendo vya aina hiyo ili kuweza kujipatia matokeo. So hilo ni tukio ambalo lishafika katika kamati za CAF kwa ajili ya kujadiliwa kwa kile kitendo kilichofanywa na wadau wa Al Hilal ili waweze kupata matokeo. Chochote kinawezekana hapa, ni kusubiri kamati hiyo itatoa maamuzi gani. Je, ni fine au kuwakata point au kuwaondosha katika hatua hiyo timu ya Al Hilal baada ya kutenda kitendo hicho ambacho ni kinyume na sheria na utaratibu wa mchezo. Yaani watu wengine wa nje Kuingia uwanjani na kufanya kitendo kama kile. Kwa Simba ndio maana walipewa adhabu ya kutolewa fine, ni kwa sababu waliofanya kitendo kile ni benchi la ufundi pamoja na wachezaji, lakini hii kwa Al Hilal waliokifanya ni wale watu ambao ni wa nje ya benchi la ufundi na ni nje na wachezaji. Ndio hayo matukio ambayo yamejiri katika mitandao. Je, kwa hili utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.